Haya, asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Nataka kuongea kuhusu mambo ya Limuru 3. Limuru 3, nataka kuambia marafiki zangu kutoka Central Kenya kwamba hakuna vitu itabadilika ama hakuna mambo yote ambayo itabadilika kuhusu mambo ya Limuru 3. Ukweli iliyoko lazima mkubali ya kwamba William Ruto na Mheshimiwa Gachagua aliwatumia vibaya nyinyi kama wapiga kura ili wao wenyewe wajifaidike kama wao viongozi. Ya kwamba Ruto ndiye alituambia kwamba yeye atapunguza gharama ya kulipa ushuru, gharama ya maisha, gharama ya masomo na gharama ya vitu vingi hapa Kenya. Lakini cha ajabu, badala marafiki zetu kutoka Central Kenya wafanye tu action moja ya kwamba mambo ya industry ya matatu, gomeni kama watu wa matatu kwa siku moja, tutapata suluhisho kwa ajili haya mambo ya kulipa gharama ya ushuru yenye haina faida kwa Mkenya. Limuru 3 mtaenda, Limuru 3, 4 na kadhalika, lakini hakuna kitu mtaachieve kama mtakuwa tayari kukataa dhuluma na uongo na aibu. My friend, bado mtakuwa tu kwa hii shida miaka 5. Ya kwamba mnajua makosa, ati mnaogopa ya kwamba mtaonekanaje mnapinga serikali yenu. My friend, mtoto kama ni mwizi, jitokeza wasema mwanangu ni mwizi, kuliko nyamazie na ni mwizi atauliwa. Ndivyo ilivyo Kikuyu na serikali ya UDA, ya kwamba washajua ya kwamba wanadanganywa, lakini wanaogopa kujitokeza kukuja kusema ya kwamba tulidanganywa na William Ruto ya kwamba atajaribu kuboresha maisha yetu. Wanaogopa. So mambo ya Limuru 3 haita change chochote, haitabadilisha gharama ya maisha ikuwe rahisi, haitabadilisha ile kiwango ya kulipa ushuru iteremuke chini. Gharama ya kulipa ushuru inachukuliwa tu wakati umechukua action. Wewe kama Mkenya, mfanyabiashara ya matatu, mfanyabiashara ya kuuza magari, mfanyabiashara ya M-Pesa, mfanyabiashara ya duka, mfanyabiashara ya mavazi pamoja na viatu. Tukichukua hatua ya kukataa hii gharama kwingi yenye haina faida kwetu, tutarekebisha Kenya. Lakini tukisema ya kwamba sasa Wakikuyu wanataka kwenda Limuru 3, ni nini itabadilika? Je, waende Limuru 3 waongee watoke, ni nini itabadilika kutoka Limuru 3? Mandugu zangu kutoka Central Kenya, ukweli iliyoko ya kwamba mlidanganywa na William Ruto na Gachagua ya kwamba wao wakiingia biashara zenu zitanoga, biashara zenu hamtalipa ushuru jinsi mlikuwa mnalipa katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Lakini leo hii ndio mnalipa ushuru zaidi. Nafikiria kwamba Uhuru Kenyatta alikataliwa kwa sababu mambo ya kulipa ushuru. Uhuru Kenyatta alikataliwa kwa sababu gharama ya maisha ilikuwa ngumu, lakini si mambo ya kisiasa. So leo hii tunauliza swali ya kisenzi, mkienda Limuru 3 itafanya Ruto apunguze gharama ya kulipa ushuru? Mkienda Limuru 3 itafanya mambo ya kodi ya nyumba iteremuke? Mkienda Limuru 3 itafanya ile ushuru ambayo imewekwa katika kwenye M-Pesa sasa hii itarudi chini? Mkienda Limuru 3 itafanya hii mambo ya land rate irudishwe chini? La hasha, haitafanya land rate irudi nyuma. Lazima mchukue action kama jamii ya Mount Kenya. Muitishe migomo, si migomo ya kuharibu vitu ya watu, migomo ya matatu. Hiyo ndio mgomo ambayo ikifanyika hapa Kenya. Migomo ya magari, hiyo ndio migomo ikifanyika hapa Kenya. Mandugu zangu, Ruto na Gachagua watasikiza mlalamishi kutoka Central Kenya. Watasikia kilio ya wafanyabiashara, watasikia kilio ya walalaoi. Lakini mambo ya Limuru 3, haya, Wakalenjin waende gani? Wao waite yao ni gani? Wajaluo waite yao ni gani? The reason why tuko mahali tuko kwa sababu ya Wakikuyu. Walikubali pesa ya Ruto. Sasa hivi Ruto akirudisha pesa yake wanalia. Majamaa kutoka Central Kenya. Ukweli iliyoko ya kwamba mlikubali kuoshwa. Sasa Kenya mungefanya ni kuitisha migomo, kwa sababu nyinyi ndio mnaenda hasara kwa mambo ya biashara. Mungeitisha migomo kwa sababu biashara yenu inaharibika. Mungeitisha mgomo kwa sababu maisha na zile pesa ambazo mlikuwa mnatengeneza hamtengenezi sasa katika serikali lenu. Hiyo tu ndio jambo bora. Ningependa kuwashauri Martha Karua, wacha kudanganya Wakikuyu. Ningependa kushauri Mheshimiwa Jeremiah Kioni, wacha kudanganya Wakikuyu.
Hakuna kitu mtabadilisha. Kama unataka kubadilisha, mtafute Uhuru Kenyatta, ndio kiongozi wenu, ndio ako na njia mwafaka, ndio ako na jawabu, ndio ako na jibu ya kuleta suluhisho ya kilio kwenu kama watu wa Central. Lakini kwa sababu mlimdharau Uhuru Kenyatta, my friend, bado mtakuwa na njia panda. Mtafanya Limuru 4, Limuru 6, Limuru 10, lakini suluhisho ya gharama ya maisha, suluhisho ya gharama ya kupata biashara, suluhisho ya gharama ya kodi, suluhisho ya land rate, suluhisho ya ile permit ya biashara bado itasimama tu pale pale. Mchukue hatua dhabiti ya kugoma. Mkigoma mtapata suluhisho. Lakini mambo ya Limuru 3, my friend, mtatoka ama itafanyika, lakini hakuta mtafanya solution. Mupate kugoma ili mtengeneze. Mkigoma kwa serikali yenu mtapata jawabu, lakini ile mambo ya Limuru 3 continue. Hiyo ni mambo ya reggae. Unacheza beat inabadilishwa. Reggae, ukichoka na reggae unabadilisha rumba. Rumba ikikuchoka unaweka bongo. Bongo ikichoka unaweka benga. Ikikuchoka na hiyo unaweka gospel sasa ya kufariji moyo. Ndio wale Wakikuyu wanafanya, wanafariji mioyo zao na Limuru 3. Haitawahi leta change kwa jamii ya Kikuyu. Chukueni hatua ya kugoma katika matatu industry. Hapo ndio kuna dawa. Mambo ya Limuru 3 mtafanya miaka nenda miaka rudi. Hakuna solution. Nyinyi ndio mliuza Kenya jinsi Yesu alisalitiwa na wale wakwani na mapasta na matumishi. Ndio nyinyi pia mlisaliti wapiga kura yenu nyinyi binafsi. Asanteni sana.
Nina swali, mjukuu.
Yes.
Do you think Limuru 3 ikisucceed kesho itakuwa, how will it affect Rigathi Gachagua?
My friend, Rigathi Gachagua anataka kukua kingpin. Unajua watu wengi wanafikiria kwamba Gachagua anataka kuwa pin. Gachagua alikuwa anataka kurudisha ile pesa yake Uhuru Kenyatta alikuwa amechukua. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na tayari Ruto alimrudishia. Ndio maana watu wana gharama ya maisha ikipanda alalamiki. Ndio maana ukaona ya kwamba mambo ya e-team, hiyo shura ambayo ilipitishwa kwa parliament, alijua. Ndio maana apigi kelele. Kwa sababu gani? Haja yake arudishiwe ile pesa Ruto alimrudishia. Haja yake aondolee ile kesi Ruto aliondoa, hana kesi. Ako meupe kama theluji. Hiyo ndio kesi Gachagua ilikuwa anasumbua Gachagua. Pesa yake na kesi mingi ambayo Uhuru alimwekea. So yeye ako sawa. Mkikuyu akiumia hana shida. Yeye alishatoka kwa ngori. So Mkikuyu kama kwa ngori apambana hali yake. Yeye kama Gachagua aliondoka kwa ngori ya koti na ngori ya deni. Hana ngori ingine. So Wakikuyu wapambane hali zao. Hiyo ndio Gachagua. Gachagua hataki kingpin. Gachagua hataki president. Watu wengi wanafikiri Gachagua hataki rais, hataki. Mali Gachagua amefika mbunge one term na kuwe vice president. Bwana si kitu rahisi. Gachagua amefika. Hana haja na mambo ya kukua kingpin, mambo ya president yenye iko na shida mingi. Gachagua hana mali. Gachagua atakumbukwa milele. Amekuwa mbunge term moja akakuwa vice president.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum.
So amefika, ametosa.
Inshallah, inshallah.
Hapo ndio Gachagua amefika na anafurahi sana kwa sababu mali yake ako nayo, ako na jina ambayo itakuwa milele na milele hapa Kenya. Na ameingia katika kumbukumbu ya kitabu ya Kenya. Amemaliza. Yeah.
Bwana.